Mtazamaji wa Kishamba TV, hujambo? Unaoshuhudia fainali ya Ndondo Cup ambako Kibangu Rangers watakuwa kupiga na Madenge FC pale katika uwanja wa Kines majira yale ya saa 10. Hakuna mtu ambaye haujui utamu wa Ndondo Cup na uwezo ukaizungumza Ndondo Cup bila kumtaja Mbwiga Mbwiguke mwenyewe kabisa. Bwana mzee wangu, uko vizuri?
Unajua nimefurahi sana kwa sababu unajua wengi sana wanakuwa wanashindwa kuelewa, naona kila kitu kinakuwa kinaota tu wenyewe. Kila kitu kinakuwa na mwenyewe, na hata ukitaja Tanzania utataja watu wote, lakini Nyerere ana nafasi yake. Kwa hiyo kwa kufahamu hivyo, kwanza mimi nakushukuru.
Asante.
Hivi vingine wimbi la nyuma tualizamishi chombo.
Unajua mashabiki wote lazima wamtaje Mbwiga. Yaani wewe ndio kila kitu pale.
Sio kama wananitaja mimi kwa kupenda au kwa namna gani, kutokana na zile kashikashi zenyewe na mambo yenyewe jinsi yanavyokwenda. Ndondo ni mchezo ambao lazima kama vile kondakta vile unavyo urudisha chenji na kujua vituo na jinsi gani mnavyoongea na wale watu wanakuja kwenye ule mchezo. Ule mchezo kuna watu wengine ambao wanakuja kufuata burudani, kuna watu wengine wanakuja mle mwingine rugwa rugwa. Hasa hata ukilikamata lile bunzi ukiongea watu wanakuelewa kwa sababu wewe si ndo sehemu zako zile.
Ndio sehemu zako zile na watu wanakuelewa.
Kwa sababu usijiingize katika shughuli ambayo sio yako. Ngoma usiyoijua usijiingize katika kuicheza, utacheza makilikili, wewe unasimama wenzio wanajikuna. Kwa hiyo ndondo ni mchezo ambao kwanza unapata vipaji, alafu unapata burudani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sasa wale watu wanaopenda minyama wanataka kuchukua nafasi za watu wazizibe wakae wao. Sasa wewe unaachia.
Mbwiga tena nafahamu Mbwiga.
Mimi naachia kwa sababu gani? Ngoja nikueleze. Ninachokueleza mimi si Mbwiga Mbwiguke.
Ndio. Ndio wewe mwenyewe.
Kila jambo kwenye nyumba lazima atalijua mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, naambiwa baba mwenye nyumba akae foleni. Kwa maana hiyo mimi ujue time nyingine ninakuwa ninacheka, lakini kuna time nyingine nina kisununu.
Kwa kisununu iko ninakujua muda mrefu unacho.
Lakini ukija kwenye ndondo kisununu chako kinaondoka, figisu figisu unakuwa una hata kama ukidaiwa kodi ya nyumba unasahau, kwa sababu unachangamka na unaangalia mpira kweli.
Usiniambie.
Kwa sababu uzuri wa ndondo kwamba watu wanajituma na watu wanakaa juu ya jukwaa, kwamba mtu akifanya vizuri pale anaondoka, maisha yanaendelea. Na hata huku ulikonikuta katika tafrija hii ni kutokana na watu kuiona kazi yangu kwenye ndondo.
Wanakutazama wanajua Mbwiga huyu.
Na ndio maana mimi njaa labda nipende mwenyewe, mimi siwezi kuwa na njaa Dar es Salaam. Kwa sababu na watu wengi wananijua, napata vikazi vidogo vidogo, napata riski.
Bwana Mbwiga, kesho Kibangu na Madenge, wewe unaondoka na nani mapema kabisa?
Sasa nawaambia kabisa mnaoangalia hii Prisca Kishamba TV, mfike mapema. Kwa sababu kufika mapema mimi ninachofahamu kwanza Klaus na wenyewe kabisa, kama ukija kumwangalia bwana Mwana Yaya Mkazuzu, kwa hiyo kutakuwa na tafrija, kutakuwa na vitu vingi mapema ambavyo wewe havikuchelewa, yani wewe havikusumbui kwamba ukaboreka ile sehemu. Kutakuwa na mambo mengi tu ambayo wewe utapata burudani, na sio wewe tu peke yako, mchukue na mwenzio au kama kitaa chote amini Kinesi, mtapata burudani ya kutosha tu.
Kule ndo kwenye udambu wa Uswahili.
Kama mimi mwenyewe mzalamu, mimi ukiniheshimu utanituma, ukinizingua basi nabwaga. Luki na danga che, maisha ndo haya.
Bwana
Riziki anatoa Mungu, wengine sababu tu.
Mbwiga, tukutane Kines.
Kama kawaida.